Mtu alikuja hapa kuongea akasema, "Receive by the power of Jesus Christ." Mtu mkono ikanyoroka hivi, na bado akatoka akarudi kwa baa kuendelea kunywa pombe. Ako huko. Lakini kuna yule ambaye hakutendewa, alisikia tu neno na akaamini Mungu na akamfuata akaokoka, ako kwa ufalme wa Mungu. Learn to thank God. Thanksgiving brings about more relationship with God. It means you value God, you value the person, don't value the miracle. Anakutendea tu upone na ufurahi, urukaruke uende. Or what is the motive behind the miracle of Jesus in your life? A miracle is just an attraction for you to have a relationship with God. Muujiza ni kivutio cha kukufanya umjue Mungu. Lengo si miujiza, lengo ni ujue nani? Mungu. Na ukishakuwa na Mungu mambo yote iko sawa sawa. Haleluya. Lakini watu wanafikiria kwamba Mungu ni Mungu wa kufanya tu miujiza, ufurahi tuko tu pale. Hapana. Mungu huwa anafanya miujiza kwa ajili ya kukuvutia wewe umjue. Na ndiyo huyu aliyerudi aliona miujiza akasema, hapana, hizi si kitu ya kawaida. I must go back and know this man Jesus Christ so that I may continue to live with him and receive more from him. And this man went home when he is saved. And that's what the Bible says. For the Son of Man came to seek and to save that which is lost. Lengo la Yesu kukuja duniani si kuponya magonjwa tu. Lengo kamili la Kristo alikuja duniani atende mambo, wewe ustuke, umtafute yeye, uwe na uhusiano na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini watu tunabaki hapo, tunabaki hapo mpaka sasa tunaishi kwa hiyo. Watu wanaishi tu kwa hiyo, ni kama kwa mganga. Unaona watu wanaenda kwa mganga, hakuna siku mganga ataruhusu customer wake aende. Bwana asifiwe. Kuna watu wasituka hapa ama kuna wale wanaendanga huko. Hilo. Unaona mganga? Sema unaendanga huko, nimekutaja tu. Mganga hakuna siku atakuachilia. Na mganga huwa haponyi watu. Na narudi kusema hapa. Mganga kile kifanyika, akikuja ukienda kwa mganga kama kichwa inauma, unafika huko na anajua. Kwa sababu kama kichwa inakuuma, it's a spirit or it's a demon, anatoa hiyo ya kichwa na anakupandia ya mguu, na iwezi kukuuma saa hiyo. Unatoka hapo unaenda unakaa miezi 3, 4 ama 6, unasifu kabisa mpaka unapeleka watu wengine, mama kuja twende kwa mganga ako huruma hapo, mimi kichwa iko inauma, haki imepo. After 6 months mguu inaanza, unarudi huko, si ndio? Ukifika huko tena anasema customer ameku si unaenda na kuku na kondoo. Ukishafika huko tena anatoa ile aliweka kwa mguu, anaweka kwa mkono. Unaenda tena 6 months. So you always be a customer. Na unapeleka watu wengi kusema sasa tena mguu iko inauma, nikaenda ikapona. You see, that's the work of waganga. Lakini Yesu sio mganga. Yesu anakutendea jambo upone na unapona kabisa. Hata kama utarudisha shukurani, Yesu anakuponya. Kama ulikuwa umepona mguu ilinyoroka hivi, hata ukiamua kwenda kuiba na hiyo mguu, Yesu hatarudisha ati wewe ukue nini, utaenda tu naye. Lakini yeye anakungoja pale mwisho. Ile kazi niliyofanya, what was your response? God expects us in everything we do, we give thanks to God. Praise God. Nasema kwamba Yesu hufurahishwa na shukrani. Learn to thank God. Don't be among the nine. Wale Yesu anaulizanga tu, na wale tisa walienda wapi? Yule niliyemtendea jambo alienda wapi? Alienda wapi? Haonekani. Muujiza niliyomtendea haukumleta kwangu, bali alienda akiendanga. Learn to thank God. Learn to thank God and you'll see more. Jifunze kumshukuru Mungu na utaona mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kumshukuru Mungu na utaona mengi. Jifunze kumshukuru Mungu na utaona mengi. Daudi aliendelea kumshukuru Mungu. Navyosoma hata katika Zaburi 100 anasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa make a joyful noise unto the Lord. And David until today he is the only king who defeated all his enemies in his entire life. Yani thanksgiving brings God in your life. Your enemies or evil shall fall away without even you praying.